Inadhihirisha wazi kwamba siku za nyuma tulifikiri Tanzania hatuwezi, tulifikiri kuombaomba ndiyo kutatusaidia, na huku ndiyo kulileteleza miaka 23 baada ya ajali ya meli ya MV Bukoba hatukuweza kununua hata mtumbwi. Huu ndio ukweli. Ni kwa sababu tulifikiri wapo wafadhili watakao kuja kutupa. Na hata sasa hivi tungeendelea na mawazo haya, tungesubiri hata mpaka miaka 100. Huo ndio ukweli. Ukisubiri vya bure, ukisubiri vya kupewa, vina madhara yake. Kwa hiyo mimi nawapongeza Watanzania kwa kuamua. Nilipokuwa nikiahidi wakati wa uchaguzi mwaka 2015 kwamba nitanunua meli, kwanza sikujua hata hela nitazipata wapi. Kwa sababu baada ya kutoka hapo nikasema wameshindwa hawa wote miaka yote iliyopita, mimi nitainunua hii meli. Lakini kumbe uwezekano upo, pesa zipo nyingi, zinachezewa na mafisadi. Mafisadi wanachezea fedha za Watanzania. Hata sasa hivi ugonjwa wa ufisadi bado upo, haujaisha. Na hili lazima tuzungumze ukweli kwamba ni lazima tufanye mabadiliko ya kweli kwa ajili ya kuitengeneza nchi yetu. Kwa nini tuweze sasa hivi? Kwa nini bilioni 153 zipatikane leo? Kuna miujiza gani? Ni kwa sababu Watanzania wote kwa pamoja tumeamua kwamba tunataka hili na linafanyika. Ni kwa sababu Watanzania kwa dhamira moja tumesema sasa kutegemea misaada inatuchelewesha. Tungeomba hapa msaada au mkopo, tungekula shida. Kwanza anayetukopesha lazima amue yeye mwenyewe na kukopesha wapi. Wakati tukisubiri mkopo, ni lazima tufanye sisi wenyewe. Na hili ndugu zangu ndio limetufanya tuweze kuanza kujenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza na kutoka Tabora kwenda Kigoma. Tumefika Dodoma. Zaidi ya trilioni 7.026 zinatumika. Hakuna mkopo, ni fedha za Watanzania. Hongereni Watanzania.